Huyu ni mpendwa ambaye macho imekuwa na shida. Macho imekusumbua kwa muda gani?
Ule wakati nilipo, kuna wakati nilikuwa naumwa na kichwa.
Kuna wakati ulikuwa unaumwa na kichwa?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Umesumbuliwa na matatizo ya macho mwaka mmoja.
Na kichwa Ndio nikapona alafu.
pamoja na kichwa. Sasa hata kusoma Biblia ama kusoma vitabu ilikuwa ni shida.
Sikuwa nasoma vizuri.
Lakini leo umesoma Biblia. So usome huyu mtu akusikize, ajue kwamba Mungu anaweza. Ajue kwamba Mungu anaweza.
Ee Mungu wa sifa zangu.
Ee Mungu wa sifa zangu.
Usinyamaze kwa maana wamenifubilia.
Usinyamaze kwa maana
wamenifubilia. Kinywa cha mtu asiye haki cha kila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo.
Oh, achia hapo, amesoma. Mungu ni mwaminifu. Na kupigia makofi na pia wewe piga makofi. Sasa ni agano na kuwekea kutoka leo. Vitabu zozote, magazeti, hata kama ni TV utaona bila shida. Utaona TV bila shida. Hii macho ujione ukiwa umebeba mimba ya kuzaa watoto wa kisichana na kuzaa watoto wa kivulana. Enda uone na haya macho biashara ukiwa umefungua. Enda uone umejenga nyumba kubwa. Na macho haya yasikose kuona gari katika maisha yako. Uone watoto wamesoma. Wewe si kipofu tena. Wewe nini kichwa chako kimepona. Hautaumwa na kichwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekufungua na Mungu amekutetea. Praise the living God. Amini Mungu usiku, amini Mungu mchana, na Mungu atakutendea yake yote. Sawa sawa. Mungu akubariki. Nenda ukae pale. My viewers, Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Jumapili hii tutakuwa na ibada ya uregesho. Tutakuwa na ibada ya urejesho. Huyu ni dada ambaye mambo yake imekuwa mbaya zaidi. Kuona imekuwa shida, kusoma magazeti, kusoma vitabu imekuwa shida, hata kuona mtoto wake aliyemzaa imekuwa ni shida. Yaani alikuwa anapitia taabu nyingi, lakini Mungu amemfungua macho, iko sawa. Sasa anatoka anasoma Biblia, sasa anatoka anasoma maandishi. Mungu anatenda. Jumapili hii tuko na ibada ya uregesho. Chochote chako ulikuwa nacho na kikapotea kwa mikono, chochote chako ulikuwa nacho na ukanyang'anywa na ukaibiwa, naomba Mungu aregeshe. Maandiko yanasema kwamba vilivyoliwa na nzige na madumadu, sasa madumadu na nzige na parare na tunudu vitatemwa katika jina la Yesu Kristo. Jumapili hii tutakuwa tunaomba ibada ya uregesho, ya kuregeshewa mali, fedha, kazi, biashara, ndoa, mke, mume, kila kitu utaregeshewa hata kama ni maploti. Usipange kosa kwa ibada yetu hapa kwa mtandao wetu wa kijamii. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Usikose kulike na usikose kusubscribe. Neema ya Bwana itoshe and may God bless you. Asante. Baba wa neema, ibada hiyo imekamilika kwa mtandao na hata kwa TV na hata kwa wote ambao wako hapa. Neema itoshe. Tutakapokutana tena, Mungu uwabariki na huwape amani na ulinzi wa kutosha kule waliko, wapate hela, wapate fedha, wapate chakula, mavazi na maendeleo mazuri. Shetani hana uwezo na ameshindwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu tunaomba na tukuamini. Amen. Thank you. May God bless you. Asante.